14 navy blue combat armors and 17 bulletproof helmets were recovered as leftovers in a ship by a civilian who later called the police and confiscated them. Manasseh Musyoka, Regional Police Commander Coast, said that the items found were military equipment, who also emphasized them to be specifically for specialized operations.
We are here to celebrate and to share very, very important information and recovery of items that we received from our very valued member of public. We may, in other words, we call them partners, key stakeholders, who shared with us information about some items which are displayed in front here, which he found, thinking that they are civilian equipment, however, realized that they are military or paramilitary. So the beauty of it is that immediately he realized that they are not, they don't belong to civilian. He called us and we went and recovered them, and we are here, we are displaying.
He, however, urged the public to trust the security by giving them information in such matters like this, adding that there should be a good relationship between the police and its citizens.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu na tunashukuru wananchi kwa jumla, hasa wa Changamwe, Mombasa na Pwani na Kenya yote kwa ajili ya kuona umuhimu wa kuendelea kushirikiana na polisi ama kushirikiana na vitengo vya usalama, kushirikiana na serikali na kuamini, that trust, hiyo confidence, hiyo kuwa kuamini ni muhimu sana. Ndio tunashukuru, maana huyu mwananchi aliponunua hivi vifaa, yeye hakujua kwamba ni vifaa vya kufanya kazi ya hakujua kama ni vya kufanya kazi ni vya military ama ni vya usalama. Alikuwa anafikiri tu ni vitu vya vinatumika na wananchi, lakini alipoona tu hakuongopa, hakutupa, hakupatwa na wasiwasi. Alijua maana tunashirikiana vizuri, akatupigia simu, tukamwambia ni sawa, tukaenda tukachukua, tukaangalia.
Talking to the media at the Changamwe Police Station, Mombasa County, Manasseh furthermore added that the anonymous civilian is still under investigations since they are not terming them as a suspect yet. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Esther Nzuma, Mombasa County.